Mtazamaji wa kipindi cha Mlumbi wa Kiswahili, kama unavyojua mwezi wa saba ni mwezi wa lugha ya Kiswahili duniani, ambapo mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 kulikuwa na shamla shamla dunia nzima ya kukisherekea, kukihanikiza Kiswahili kama lugha pendwa, lugha adhimu, lugha tamu kuwahi kutokea katika ulimwengu tunaoishi. Mimi Mlumbi wa Kiswahili nilipata ridhaa, nilipata fursa ya kushiriki katika shamla shamla za siku ya Kiswahili duniani ambazo sherehe zake zilifanyika katika chuo cha ADEM. Twenzetu ADEM tukaone Warumbi, Washtiti, Wamilisi mahili wa Kiswahili walizungumza nini katika siku hiyo. Twende pamoja. Katika shamla shamla za kuanikiza kusherehekea siku ya Kiswahili duniani, leo hii nimetembelea katika viunga vya chuo cha ADEM. Hapa leo wana tukio kubwa kwa ajili ya kuipa maua siku ya Kiswahili duniani. Mbele yenu ninaye kiongozi hapa ambaye yeye ndiye waziri mwenye dhamana ya elimu katika chuo hiki cha ADEM. Atajitambulisha, lakini kuna mambo machache atatujuza kuhusu tukio lao na kuhusu siku ya Kiswahili duniani. Ndugu yangu, habari yako?
Habari yangu ni nzuri ndugu mtangazaji.
Ndugu, unaitwa nani? Watazamaji wanataka kujua.
Mimi naitwa Peter Sebastian Kauki, ndiye waziri wa elimu na science teknolojia katika chuo cha walimu ADEM. Tuko hapa mbele yenu kuweza kusherehesha na kuweza kufanya utangulizi wa bonanza mbalimbali kama mipira miguu, mpira wa wavu, mpira wa pete, ili kuweza kufanya shughuli yetu ya Kiswahili iweze kwenda sawa na kuweza kumalizika salama.
Asante ndugu, nyinyi kama wadau wa elimu unaizungumziaje hii siku ya Kiswahili?
Hii siku ya Kiswahili ni siku muhimu sana katika taifa letu. Naweza nikaizungumzia kama siku muhimu sana katika taifa letu na kwa wananchi wote kwa ujumla, nikimaanisha kwamba lugha ya Kiswahili ndio lugha mama, ndio lugha ambayo inaitambulisha taifa letu na ni lugha ambayo imeweza kukua hadi kufikia hatua ya kuweka kwenye lugha ambazo ni lugha tambulika zinazoweza kutumika katika makongamano mbalimbali duniani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi lugha ya Kiswahili kwa Tanzania na kwa sisi kama ADEM tumechukulia ni siku maalum na ni siku nzuri sana kwa sababu ni lugha ambayo ni lugha tambulishi katika taifa letu.
Ndugu mtazamaji wa Bagamoyo TV, usichoke, bado tupo katika viunga vya ADEM na leo tutaianikiza siku yetu ya Kiswahili. Wale walumbi wa Kiswahili wamba wanapatikana hapa, wale wamilisi, wale mahili, wale washtiti wa lugha ya Kiswahili. Leo hii utawasikia, utawaona kupitia Bagamoyo TV. Katika pitapita zangu, katika kutanga na nyika, katika kuangaza huku na kule, nimekutana na mwalimu ambaye yeye ndiye muasisi wa tukio hili la kusherehekea siku ya Kiswahili duniani katika chuo cha ADEM. Atajitambulisha anaitwa nani, alafu atatupa mambo mzo mzo yanayohusiana na lugha ya Kiswahili. Mwalimu, habari yako?
Salama salama, habari?
Salama kabisa. Watazamaji wanataka kujua kwanza unaitwa nani, lakini pia utuelezee japo kwa muhtasari kuhusu tukio hili la kusherehekea siku ya Kiswahili duniani katika hiki chuo cha ADEM.
Asante sana. Kwa jina naitwa Musa Msamila, ni mkufunzi katika chuo hiki cha ADEM na ni mkufunzi wa somo la Kiswahili. Kwa hakika hii siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani, ambayo haya maadhimisho kama tunakumbuka yalitangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Teknolojia UNESCO mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka huu ni mara ya pili kusherehekea siku ya Kiswahili duniani. Baada ya kuona kwamba hili tukio linatokea kule Zanzibar kitaifa na kidunia, na mimi nikawaza kwamba kwa nini ADEM kama watu ambao ni Waswahili, watu ambao tunajifunza somo la Kiswahili, na ADEM ni chuo cha uongozi wa elimu ambao hapa kwa kweli kwa mtazamo sisi tunaona kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inaweza ikatutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika swala zima la ufundishaji. Kwa hiyo tumeona ni siku ni muhimu tuadhimishe ili hata tuweze kueleza ulimwengu kwamba sisi ndio Waswahili na Kiswahili ni kwetu, na tunaomba tuendelee kukienzi na kukienzi, na serikali ikiwezekana ikiingize kwenye mitaala na kitumike kufundishia katika ngazi zote za elimu.
Waswahili wanasema raha ya mvua mabamba. Mimi nataka niyaone mabamba. Mvua ndo hii inanyesha katika chuo cha ADEM, mvua kubwa kabisa ya Kiswahili. Lakini kwa sababu mabamba ninayataka, nataka nimpe kazi mwalimu hapa aniongeze mabamba katika haja zetu za Kiswahili. Mwalimu, raha ya mvua mabamba.
Kiswahili kina rahaja ngapi? Yaani unitajia hata mfano rahaja tatu nne hivi watu wazijue.
Rahaja zipo nyingi, lakini ni kama vile tuna Kingazija, tuna Kiunguja, tuna Kipemba, tuna Kisimiyu na zingine nyingi. Zipo nyingi ambazo zinapatikana ya.
Zipo nyingi. Leo hii kuna mtazamaji anaangalia pale na amesikia tumezungumza kwamba rahaja zipo nyingi, lakini hajui rahaja ni nini. Tumsaidie kidogo naye hajui rahaja ni nini.
Okay, asante sana. Tunapozungumzia rahaja ni maana kwamba kuna lugha moja ambayo hiyo lugha watumiaji wa lugha ilipofika wakati fulani walisambaa. Waliposambaa wakaenda kuanzisha maisha katika maeneo tofauti tofauti, lakini ambao wote asili yao ni moja. Hasa kutokana na kule kusafiri kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikafika mahali wakaanza kuingiza misamiati ambayo inatofautiana na wakaanza kutofautiana katika namna ya kutamka. Kwa hiyo pale kukaanza kutokea na tofauti ndogo ndogo. Hasa zile tofauti ndogo ndogo za kutoka jamii moja na jamii nyingine ambazo zinazungumza lugha moja, kwa hizo ndizo tunazoziita lahaja.
Hayo ndo mabamba ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili chenyewe ndo mvua, mabamba yake ni rahaja. Je, watu wanaozungumza rahaja mbili tofauti wanaweza wakaelewana katika muktadha wa maneno yao?
Kwa hakika wanaweza wakaelewana, ingawa kuna kuwa na baadhi tu ya misamiati ambayo hawawezi kuelewana. Kuna ile misamiati ambayo tunasema ni misamiati ya msingi ambayo inahusiana na vitu ambavyo havibadiliki. Kwa mfano, ukiukuta mlima hapa, hata ungeenda Somalia utaukuta mlima na utabaki kuwa ni mlima. Kwa hiyo hata jina lile wale ambao wameachana wakaendelea kuita mlima, lakini kinachokuja kutofautiana ni zile tofauti za kimatamshi. Kwa wanapokuja kutofautiana sasa kwenye matamshi, kwa mfano kuna neno cheka katika Kiswahili. Sasa ukienda katika lugha hizi za Kibantu ambazo ndo lahaja zenyewe, unakuta wengine wanasema seka, wengine wanasema heka, wengine wanasema hela. Sasa ukiangalia haya maneno unakuta bado mtu atakaye kuambia seka na anayesema cheka hauwezi ukashindwa kabisa kuelewa. Yeah.
Bwana, huu ndo utamu wa lugha ya Kiswahili, lugha adhimu kuwahi kutokea katika dunia hii ambayo mimi na wewe tunaishi. Usichoke, ungana na Bagamoyo TV, tutakupa mambo mengi kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Twende pamoja. Ndugu yangu, katika kuadhimisha siku hii ya Kiswahili, mimi mlumbi wa Kiswahili Juma Omari Mbonde nitapita pita humu kwa watu ambao ni washtiti wa lugha ya Kiswahili. Alafu nataka mtu anitajie kitate kimoja tu katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, mimi nina kitate kinaitwa shinda. Shinda, inawezekana ukashinda labda mchezo kama leo unavyoona hapa watu wanacheza mpira wa miguu, mtu akapata goli akashinda. Shinda inawezekana likawa debe lakini lina maji hayajajaa, yale maji tunasema ni shinda. Shinda inawezekana mtu akakaa mahala pamoja kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kuondoka, huyo ameshinda. Lakini vile vile mtu anaweza akashinda bila kula, tunasema ameshinda njaa. Nataka niwaone washtiti wa lugha ya Kiswahili wanipe maana za vitate ambavyo nitavizungumza. Twende pamoja. Ndo tunaenda sasa. Hawa ndo washtiti wa lugha ya Kiswahili. Dada, habari yako?
Safi za kwako.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Bella.
Unaitwa Bella. Wewe ni mshtiti wa lugha ya Kiswahili?
Yeah.
Ehe, tunaye dada anaitwa Bella, ni mshtiti wa lugha ya Kiswahili. Sasa mimi nataka maana ya kitate kinachoitwa kaa.
Kitate.
Maana ya kitate hicho
Kitate kinachoitwa kaa.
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 Ehe, maana yake?
Kukaa.
Maana yake kukaa. Maana nyingine?
Kaa ina maana mbili. Kuna mdudu anaitwa kaa, alafu kaa kitendo.
Ehe. Au mdudu anaitwa kaa anapatikana sehemu gani?
Kwenye maji anapatikana hata ndani.
Hivi akiwa anatoka kwenye maji atakuwa mdudu au samaki?
Ni mdudu bwana.
Ah, yule ni mdudu, kumbe sio samaki. Bwana, umesikia? Mshtiti hapa lugha ya Kiswahili anatuambia kaa kwanza ni kukaa chini, lakini pia kuna mdudu anapatikana katika maji. Unajua wewe kama kwenye maji unapatikana viumbe gani? Huyo naye anaitwa kaa. Hicho ni kitate cha leo. Ngoja niwaone washtiti wengine tuone tunazipata maana ya vitate, maana wengi wanajua visawe. Twende pamoja. Kaka, habari yako?
Salama kaka.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Gilbert Gerard.
Leo tupo katika siku ya Kiswahili duniani. Je, wewe ni mshtiti wa lugha ya Kiswahili?
Mi ni msikiki kweli wa lugha ya Kiswahili.
Wa lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Sasa mimi nataka waambie watazamaji maana ya kitate kimoja kinachoitwa panda.
Panda. Maana halisi ya panda ni kama kupanda sehemu ya juu Ya.
Kupanda sehemu ya juu.
Panda nyingine labda ni kutoka kwenye hali ngumu kwenda kwenye hali nzuri.
Nzuri, mtu anapanda sasa kutoka kwenye hali ngumu anakwenda katika hali nzuri, amepanda.
Labda kimaisha.
Nyingine.
Niishie hapo labda.
Ah bwana, mshtiti hapa kaishi hapo. Lakini panda vile vile, panda mbegu yote, watu tuvune mazao. Twende pamoja. Ehe, leo washtiti wako wengi nimewaona. Kuna mwamba nimemkamata hapa. Blaza, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Kwema ndugu, watu wanataka kujua unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Leo Digedi.
Ah, Mwalimu Leodegar. Tena huyu ni mwalimu. Wewe ni mshtiti wa lugha ya Kiswahili?
Kidogo sana.
Ah, kwa nini kidogo bwana? Kiswahili ni chetu ujue. Wewe mtu wa wapi mpaka usijue Kiswahili?
Kiswahili tumekikuta mjini.
Umekikuta mjini, wewe unatokea wapi mpaka wazungumzi Kiswahili?
Kule kwetu ukiwa mwalimu ukipangiwa kwenda kufundisha, lazima kwanza ujue Kihaya ndo.
Sasa ndugu yangu bwana Mwalimu Leodegar, nataka unipe maana ya kitate kimoja. Hichi kitu kinaitwa kitate cha leo. Mimi nataka maana ya kitate paa.
Kaka, umenionea.
Nakuonea nini kaka wewe? Wewe sio Mswahili?
Nimekwambia ili uweze kufundisha kwetu, lazima kwanza ujue lugha yetu.
Baba umeona Waswahili?
Ukishajua Kihaya ndo nafundisha Uhayani.
Mungu nisaidie.
Sisi tumekijua Kihaya kikuta mjini. Tuombee maji.
Hichi Kiswahili mmekikuta mjini, muombee maji.
Hicho Kiswahili tukikute mjini tuombee maji.
Kwa hiyo wewe maana neno paa hujui.
Paa sijui ni kule juu ya nyumba kule.
Ah, kujua nyumba kwenye bati.
Kwenye bati ndio.
Ile inaitwa paa, kwenye dari ile inaitwa paa.
Naam.
Ehe, paa nyingine.
Kama kuna mnyama hivi anaitwa paa.
Kumbe Kiswahili anajua kuna mnyama anaitwa paa. Paa nyingine.
Kama kaka.
Baba hujawahi kupaa.
Kwetu. Ah, kumbe ndo ile ile. Ah.